Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. Online space in Kenya and Tanzania is on fire. People are shocked. This is after Kenyans visited Tanzania for a volleyball match between Kenya and Tanzania. Do you know what? Kenyans decided to cause trouble in Tanzania. And as we are speaking now, online space is on fire. So guys, without any further ado, let us dive in and look into all the events that are taking place concerning the match. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jog. Get ready, get ready.
Kenya, Kenya, hey! Tanzanians have suffered in the hands of you people. Tanzanians have suffered. Oh. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist, chapter 1003. Yes, there are much more episodes out there. Go and check it out.
Kama hii ndio Kenya, mi nashindwa sana. How comes wazungu walicolonize wa Kenya? Walitumia njia gani wakawacolonize wa Kenya kama hii ndio Kenya yenyewe?
Kenya waliingia Tanzania wakanunua tickets zote za volleyball, alafu tena wakadecide kuongea Kizungu. So Tanzanians were totally confused hadi ikabidi hiyo mchezo Tanzania waseme ikuwe postponed.
Wa Kenya, yani mkanunua tiketi zote mkaujaza uwanja kisha mkabombea kwenye kizungu chenu, yani mkasema Kiswahili kizikwe kwenye kaburi la sahau, mkasema wengine wanyamaze, nyinyi ndio kuongea, mkasema ushikwapo shikamana. Basi kama ukielewi kizungu bure bilasi, kaa mahali pale kitako na utazame kwa macho yako. Yani Wakenya walidominate kwenye uwanja wa michezo pale Tanzania. Sasa ikabaki wazi ya kwamba Wakenya ndio the capital city of Africa. Yani kwa mambo mengine yote hamwezi mkawashinda wa Kenya, ndio maana wakanunua tiketi zote.
Tunaanza mechi jana baada ya 3 days eti opening ceremony. What is opening ceremony? Na tunarushwa huku kwa msitu. Haya, sawa. Sawa. Hii ni hujuma. Wakati tunaandaa sisi kule Kenya.
Tanzania tuko na tumepakana na nchi nyingi nyingi, yaani ukianzia Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, sijui Zambia, sijui Malawi, Msumbiji, zote hizo tumepakana, lakini tuko na jirani huyu. Tuna jirani mmoja tu, we have our neighbor msumbufu ambaye anaitwa Kenya. Huyo ndio jirani, lakini wengine wote hao tumepakana nao tu, lakini tuko na jirani msumbufu.
Wakenya mnaingia Tanzania mna cause vurugu hadi mnafanya Watanzania wanagoma kucheza kwa kiwanja yao wakiwa nchini kwao Tanzania, hadi wanaanza kucomplain. Enyewe Kenya ni nchi ya ajabu na Kenya ndio the capital city of Africa.
Njoo ni rekodi nikiwa natukana. Nitume Insta. Simu nisha play. Njoo hapa waonekane. Ni Wakenya wataka tuletea usenge, tumekata wavu hatuchezi. Tuko live. Tuko live. Hawa hapa. Hatuingizi timu. Refa hatuchezi. Refa amecheza wale kule amekula mpunga kama mnavyoona, wamekula mlungula. Mechi haichezi hapa. Angalia. Hii mechi haichezi.
Ati Wakenya wamekataa kuzungumza Kiswahili. So hapo kuna language barrier, watu hawaelewani kabisa. Na mimi nauliza, kwani ni makosa mtu kutumia lugha yake? Na kwa sports kila mtu anafaa azungumzie lugha anataka, ama sielewi.
Natamani kuwa Mkenya, najihurumia kuwa Mtanzania. Kizungu hatujui kukiongea. Mwanamke wetu wa kwanza ni mwanaume.
Hatuna hata barabara ya lami. Angalia.
Wakenya wamefanya ile kitu tena, wamefanya ile kitu tena. So kuna game ilikuwa kati ya Kenya na Tanzania, game ya volleyball. Sasa wale mashabiki wa Kenya ambao walikuwa huko wakatumia very very specific strategy ya kuwin hiyo game. So wakasema sababu Watanzania waelewi Kizungu, tufanyaje leo? Tutashabikia hii game yote in English. So Wakenya wakasema ile Kizungu walisoma either class 1, class 4, class 7, class 8, form 1, hiyo siku sasa ndio wataitumia, eh? At least for once wamepata time ya kutumia ile Kizungu walisoma shule. So imagine game yote kila Mkenya alikuwa anaongea Kizungu, akikutana na Mtanzania ni Kizungu. So Watanzania wanashindwa nini inaendelea huku, mbona hawaelewi nini inaendelea? They couldn't understand what was happening, eh? Na sasa hata kuharibu sana, Kenyans wakaimba national anthem yao na Kizungu. Hey, wacha Watanzania wachanganyikiwe, wacha Watanzania washindwe nini inaendelea, na ile kelele na fujo iko huko. Yani una imagine Mkenya mtu akishangilia game na Kizungu, hiyo hata ushaiona wapi? So Tanzania wanasema kwamba Wakenya waliweza kushinda hiyo game sababu ati walikuja wakatumia foreign language yenye hawako wanaelewa. So mimi nikajiuliza language na mchezo zinaingiliana wapi? But Wakenya ama nyinyi Wakenya mliumbwa na wale malaika walikuwa attachment, sababu ai kweli ile ni viumbe dhaifu. Ile vile yule mama alisema ni viumbe dhaifu. You never cease to amaze people. But anyway, congratulations Team Kenya for winning that match. Yeah, na Watanzania, I make sure mumeanza kujifunza Kizungu.
Watanzania ni juzi tu hapa kwenye vita za mtandaoni tuliona wakijisifu sana wakisema that wanajua Kizungu kuliko Wakenya na Wakenya hakuna kitu wanajua, ni kujisifu tu na kuongea mambo zenye hazieleweki. Sasa nashangaa mbona waliona ni kama Wakenya wameanza rough game venye waliona wanatumia Kizungu katika hiyo mchezo, na mi nadhani si ni freedom ya mtu kuzungumza venye anataka as long as wanaelewana. Hii story imekuwa for long, Watanzania na Wakenya wakibishana that wanajua Kizungu kuliko Wakenya, hadi wasanii wao kwa mara nyingi sana wamejitokeza na kujipiga kifua na kusema ya kwamba hao ndio wanaelewa Kizungu sana.
Watanzania hawajui Kiingereza. Mtanzania ukiongea naye Kiingereza dakika 2 anameza dawa, ukiongea naye dakika 10 anaenda ICU. Nionyeshe Mtanzania ameongea Kiingereza mmoja tu.
You think Tanzanian people we cannot talk English? You think everybody cannot speak English? This is for you. You just keep in your mouth and just start talking about Tanzanian from nowhere, nigga. You got some problem in your ass or what? Huh? Wrong with you?
Wanajifanya wanajua kuongea Kiingereza ya kina Chris Brown.
I got. Right now I'm talking to you. I got album ready. So I do song different artists. I got Sarkodie in my album. I got Yemi Alade in my album. Yeah, I got Mr. Eazi in my album. So
Aka, kaka, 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 kaka. Mtanzania ukiongea naye Kiingereza dakika 2 anameza dawa, ukiongea naye dakika 10 anaenda ICU. Wewe utasomaje primary Kiswahili? Mnasoma biology na Kiswahili, yaani mpaka biology kwa Kiswahili.
Bana, this war between Kenya and Tanzania has no elucidation, explication, connotation, or meaning because there is no way we Kenyans, people of our caliber, are arguing with the people who call BODMAS Magazi Jute. Eh? You can't be in the same class with someone who calls wines and spirits ni divine ama pepo. Eh? Like, who does that? Eh? Please, let it remain known that even the Kiswahili they are bragging about, it is us Kenyans who translates that Swahili to Ugandans, same way we translate English to those Tanzanians. Eh? Mnaweka password ya page ya police, mnaandika hapo Zuchu, alafu mtoto wa CBC akicheza nayo after amekula chapati munalia ati yawa. Kwani hamuna aibu, eh? Basi si ukikosa aibu usikose akili.
Ai, kutetea Wakenya, yaani Wakenya, kwani Wakenya nini inawasumbuanga Wakenya?
The best part of all this is that Kenya waliweza kuwashinda Watanzania ikija kwa hiyo mchezo ya volleyball, na hii ilifanya watu wengi sana wakafurahi. Na najua sasa hivi Watanzania mahali wako wanastahili waendelee kuiheshimu Kenya na waweze kujua ya kwamba Kenya ndiyo capital city of Africa. Na Kenya siku zote ukijaribu kupishana nao, basi wewe ndio utakuja kuumia baadaye, kwa sababu Wakenya sisi hatupendi kushindwa, na mara nyingi sisi mambo ile ambayo tunafanya ni mambo ambayo inastahili. Mi sijaona makosa yoyote hapo kwa Wakenya kuamua kuzungumza lugha yao ya Kizungu katika mchezo ile yenye ilikuwa ikiendelea, kwa sababu ni haki ya kila mtu kuzungumza ile lugha yenye wanaweza kuelewana nayo, na especially kwenye mchezo, na hamfai kukasirika hadi mnaacha kucheza ati mnataka kuquit hiyo game kwa sababu ati Wakenya wanazungumza Kizungu hadi wakaimba national anthem na Kizungu. So guys, that is it for today, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, bye bye and let us meet in the next video.